Wa Jumatatu katika eneo la Shauri mjini Embu umeharibu mali ya thamani ya mamilioni ya pesa na kuacha mamia ya wafanyabiashara katika hali ya sintofahamu. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Taarifa kamili imeandaliwa na Susan Locho.
Mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliteketea baada ya moto mkubwa kuzuka usiku wa Jumatatu katika eneo la Shauri mjini Embu.
Ile mali ambayo iliharibikia hapa mahali hapa ni mingi sana kiasi ya kukua ni more than a billion.
Moto huo ulianza majira ya saa 3 usiku ukasambaa kwa kasi katika eneo lenye karakana za kutengeneza bidhaa za mbao, maghala na maduka ya vifaa vya mbao na kuharibu biashara nyingi.
Kuwa kwa kila mwaka moto inawaka, tunakuja tunaambiwa pole, tunarudi katika biashara zetu, lakini haifiki mwisho.
Takriban wafanyabiashara 300 wameathirika wakipoteza bidhaa zao, malighafi, mashine na zana za kazi, huku wengi wao wakitegemea biashara hiyo kama chanzo chao kikuu cha kipato.
Sasa hii ya the second time ambayo imechomeka, nimekuwa na more than a million na zote zimechomeka, hakuna kitu hata moja nimeweza kuokoa.
Juhudi za kuzima moto zilikumbwa na changamoto baada ya kikosi cha zimamoto kudaiwa kukosa maji ya kutosha, huku bomba la maji la gari la zimamoto likiharibiwa na watu wasiojulikana, hali iliyolemaza shughuli za uokoaji.
Mimi nilikuwa na kazi ambao hapa nimechomekewa na mashini around 15. The highest ilikuwa but machine ilikuwa ya 1.2 ikiwa mpya.
Wafanyabiashara wametoa wito wa uchunguzi wa kina huku waathiriwa wakikabiliwa na hasara kubwa, wengine wakipoteza uwekezaji wa mamilioni ya pesa. Susan Locho, TV47.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa.